Julius Mashauri, jina linaloashiria mafanikio, lakini pia unyenyekevu. Alizaliwa na kukulia Katavi, Tanzania. Hadithi ya Julius ni ya kutia moyo. Alitoka katika maisha ya chini. Maisha hayakuwa rahisi kila wakati, lakini Julius alikuwa na ndoto. Alifanya kazi kwa bidii, alibaki makini, na leo ni bilionea. Safari ya Julius haikuwa na njia za mkato. Alielewa thamani ya kufanya kazi kwa bidii. Alijifunza kutoka kwa kila changamoto, hakukata tamaa. Hadithi yake inagusa Watanzania wengi. Ni ushuhuda wa kile ambacho kujituma na uvumilivu vinaweza kufanikisha. Julius hakuwahi kusahau alikotoka. Anakumbuka mapambano. Anaelewa shida zinazowakabili watu wa kawaida. Hii inachochea hamu yake ya kurejesha, kuinua jamii yake, kufanya mabadiliko katika maisha ya wengine. Hadithi yake ni mwanga wa matumaini. Inaonyesha kwamba kila kitu kinawezekana. Kwa bidii, kujituma na ndoto, mtu yeyote anaweza kufikia ukuu. Julius Mashauri ni mfano mzuri wa hili. Roho ya ujasiriamali ya Julius ilimpelekea kuanzisha kampuni ya Amnec. Kampuni hii ilionyesha ujuzi wake wa biashara. Chini ya uongozi wake, kampuni ilistawi. Ilipanuka katika sekta mbalimbali, ikiunda ajira na kukuza uchumi. Kama mkurugenzi wa Amnec, Julius anaongoza kwa maono. Anawawezesha wafanyakazi wake. Anajenga utamaduni wa uvumbuzi. Mtindo wake wa uongozi umejikita katika heshima, usawa na maono ya pamoja ya mafanikio. Mafanikio ya Amnec ni kielelezo cha uongozi wa Julius. Kujitolea kwake kwa ubora kunaonekana katika kila nyanja ya shughuli za kampuni. Inasimama kama ushuhuda wa mawazo yake ya kimkakati na uwezo wa kujenga biashara yenye mafanikio. Mafanikio ya Julius katika ulimwengu wa biashara sio tu kuhusu faida, ni kuhusu kutumia nafasi yake kuunda fursa, ni kuhusu kuwekeza katika jamii yake, ni kuhusu kufanya athari chanya kwa Tanzania. Zaidi ya biashara zake, Julius anajulikana kwa ukarimu wake. Ana nafasi maalum moyoni mwake kwa yatima. Anaelewa shida zao, anajitahidi kuwapa fursa. Uhisani wake unazingatia elimu, afya na ustawi kwa ujumla. Julius amejenga shule na vituo vya kulelea watoto yatima. Anasaidia mipango ya elimu, anafadhili programu za afya. Michango yake inabadilisha maisha. Anatoa matumaini pale ambapo palikuwa na kukata tamaa. Anawawezesha walio hatarini zaidi katika jamii. Ukarimu wake sio wa kutambuliwa, unatoka mahali pa huruma ya kweli. Anaamini katika kurejesha kwa jamii. Anaamini katika kuunda mustakabali mzuri kwa wale wasiojiweza. Matendo ya Julius yanazungumza mengi. Yeye ni mfano wa kuigwa. Anaonyesha kwamba mafanikio sio tu kuhusu utajiri. Ni kuhusu kutumia baraka zako kuwa baraka kwa wengine. Kujitolea kwa Julius kwa Tanzania kunapita zaidi ya uhisani. Yeye ni mwanachama hai wa Chama cha Mapinduzi au CCM. Anaamini katika kuitumikia nchi yake. Anatumia ushawishi wake kutetea mabadiliko chanya. Anachangia miradi ya maendeleo ya jamii. Anasaidia mipango inayowawezesha vijana na wanawake. Yeye ni mtetezi mkubwa wa elimu na afya. Kujitolea kwake kwa Tanzania hakubadiliki. Hadithi ya Julius Mashauri ni msukumo kwetu sote. Inatufundisha kuhusu bidii, uvumilivu na umuhimu wa kurejesha. Anatuonyesha kwamba kwa azimio na moyo mwema tunaweza kufikia mambo makubwa na kufanya mabadiliko ya kweli duniani.